Eneo lolote muda wote anakwenda kutimiza kazi yake. Kagoma ni mwanajeshi aliyekamilika ambaye muda wote ukimtuma kazi yote anakwenda kufanya. Leo mmeshangaa Kagoma amemwona anacheza center half, lakini iko siku nani mwalimu anaweza akaamua akacheza goalkeeping. Kazi yetu sisi Simba mashabiki kuona namba ndio mpira.
Kisugu bana, tutake radhi bana.
Mpira.
Kagoma huyu.
Golikipa tena
Yes, ni maamuzi ya mwalimu. Kumwambia Kagoma leo ka goalkeeping, kazi hiyo anaiweza. Mwanajeshi yote ni yule ambaye amekamilika. Mimi naamini Kagoma amekamilika.
Kisugu hajaonekana Fondo Chama. Tuseme kwamba kwa performance hii tumuhitaji tena, pengo lake halionekani au bado ana haki ya kuwepo kwenye kikosi?
Mimi naamini tungezungumzia wachezaji ambao tuliwaona na walipatia Simba ushindi. Ukisema Chama leo hujamuona, nikikujibu hilo utaniuliza kabisa Musa Kamara unafanyaje? Hujamuona. Jambo jema tuwazungumzie wachezaji wa Simba leo wanakuja kuibambania Simba na kupata matokeo.
Kisugu, nje ya wekundu wa Msimbazi Simba, wewe ni miongoni mwa vilabu vikubwa sana barani Afrika. Leo imetokea taarifa kwamba Al Ahly wanataka kufanya kama ambacho mlikifanya wekundu wa Msimbazi Simba pale Misri, kugomea mchezo wa dabi kwa kukiuka kanuni. Ili kama mwana Simba na kama mpenzi wa soka Afrika, labda linatoa taswira gani kwa upande wa mpira wako?
Hakuna klabu ya Simba duniani iliyogomea mchezo wa dabi. Mchezo wa dabi uliahirishwa na Chama cha Soka Tanzania TFF kwa mamlaka.
Bodi ya ligi. Shukrani sana.
Asante, nawashukuru sana.
Mpira karibia sasa ukiangalia kila mchezaji ana high quality. Kwa hiyo unasemaje Simba sio bora? Na nyinyi waandishi itabidi niwaeleweshe kitu mkielewe. Labda niwachambulie.
Tueleweshe Mandala, hebu tueleweshe.
Nifanye uchambuzi kidogo muelewe.
Sawa mchambuzi, ehe.
Hii itawasaidia nyinyi na familia zenu pamoja na wachambuzi wengine na maredioni.
Ehe.
Hii muelewe.
Ndio.
Simba haikukimbia mechi. Ila Simba tumefuata utaratibu, si ndio? Tumeenda kufanya mazoezi kutokana na kanuni inavyosema, tukakutana na uvamizi, watu wamevamia basi yetu, wanatuzuia tusifanye mazoezi. Tukaondoka, tukageuza timu yetu, tukaandika taarifa kwa umma na tukapeleka barua kwamba hatuwezi kushiriki hiyo mechi kutokana na nini, tumeona tumefanywa vitendo sio vya kiungwana, si ndio?
Ndio.
Bodi ya ligi imekuja imefuatilia barua ya Simba, kajiridhisha, akaona kweli Simba tuna hoja na tuna mantiki, wakaiahirisha mechi. Tafsiri sahihi, Simba ikikimbia mechi, ingekuwa bodi ya ligi wangepuuza barua ya Simba, ingekuwa bodi ya ligi wangeendeleza na mchezo. Hapo kuna vitu mvielewe tofauti. Simba haina uwezo wa kugairisha mechi, ila Simba imegomea mechi. Kuna vitu viwili, kugairisha na kugomea.
Imegomea mechi. Imesusa.
Wenye mamlaka kugairisha mechi ni bodi ya ligi, na bodi ya ligi wakaona Simba anahoja, ndio maana kagairisha mechi, na ndio maana mechi haikuendelea, na ndio maana Simba haikupeleka timu.
Ehe.
Na ukiangalia ndugu zetu anasema anagomea dabi inayokuja ambayo tarehe itapangwa.
Ndio. Ndio, hawataki kucheza.
Hebu tuashumu kwanza, tufanye Yanga anaenda kuishtaki bodi ya ligi, tufanye Yanga ametoka hapa ameenda kuishtaki bodi ya ligi.
Ehe. Ehe. Na hawataki ule uongozi wa Almas Kasongo ule.
Nisikilize, ndio nisikilize hapa, tutajua uelewa mdogo wa watu.
Sawa, ehe.
Bodi ya ligi, tunarudi katika vifungu vya sheria.
Eh.
Je, mnatambua kwamba hawa makomando ya hizi timu hawatambuliki kimpira? Mnakijua hiko kitu?
Hiyo inajulikana.
Inajulikana eh? Sawa, tufanye bodi ya ligi wameitwa kasi. Wanauliza kwa nini mgairishe mechi? Bodi ya ligi wanajitetea, mimi nasimama kama bodi ya ligi hapa.
Wewe sasa kama bodi ya ligi.
Nasimama hapa. Najitetea.
Ehe.
Kweli nimegairisha mechi, lakini mimi ndio nina dhamana ya kugairisha mechi au kutokugairisha. Na tuna vifungu vyetu vya sheria katika nchi. Simba imeandika uharaka kwamba wamevamiwa na watu au makomando. Kitafsiri ya mpira makomando hatambuliki, ni watu wasiojulikana. Kwa hiyo Simba wamevamiwa na watu wasiojulikana. Kwa usalama wa wachezaji, kwa usalama wa mpira wetu, tukaamua tusimamishe mechi, tufuatilie watu wasiojulikana, tutapanga tarehe mpya. Bodi ya ligi watakuwa na kesi hapo.
Sawa sawa. Sawa,
Wewe mwandishi nakuuliza, bodi ya ligi watakuwa na kesi?
tuiachie yenyewe itoe kwanza tamko.
Hamna, acheni siasa, sio tamko.
Tuache kwanza yenyewe ifanye itoe tamko lake.
Dunia inatakiwa ijue, watu watakuwa wajifunze. Simba kazi yake, sisi ni nafasi ya 6 Afrika. Kwa hiyo si kazi yetu ni kupiga msasa, sheria zifuatwe. Sisi Simba tunachotaka kanuni na sheria zifuatwe.
Hicho tu.
Sisi ndo kazi yetu. Timu kubwa sasa hivi Afrika tumekuja kupiga msasa. Hamjasikia leo National imegoma huko?
National Ahly tumesikia.
Mmesikia mjasikia? Ndo kazi ya timu kubwa.
Tumesikia.
Yaani hiyo ndo kazi ya timu kubwa.
Timu kubwa kugoma.
Ili timu ndogo sio kugoma, kupiga msasa. Tanzania tulikuwepo hatujui kwamba kunatakiwa timu ikafanye mazoezi kabla ya mechi siku moja nyuma. Simba imekuja imetufundisha. Hata nani wanaitwa hao?
Ahly.
Hawa leo wanaitwa nani watu hao umeona?
TMA.
Wamekuja jana kufanya mazoezi na Yanga pia jana wakaja baada ya kukumbushwa na Simba.
Yanga wenyewe jana amekuja jana kwa mujibu wa kanuni, wamekuja jana baada ya Simba kupiga msasa.
Ndio.
Bila Simba watu wasingekumbuka majukumu yao.
Sawa, turudi kwenye FA. Nanili umemwona lakini SGR
Mchezaji tunamvumilia, sio tunamzungumziaje.
unamzungumziaje? Ndio wewe sasa unamzungumziaje?
Budo ni mchezaji, uwezo wake kweli hautulizishi kama maana kuna muda tuache unafiki, uwezo wake hautulizishi, lakini tunapeleka salamu ajitahidi kujituma uwanjani.
Uwezo ambao ameuonyesha leo. Ndio.
Simba si hatumtupi mtu, na bado ana muda, ligi mechi bado zipo, anapopata nafasi ajitahidi kujitoa ili atuaminishe sisi mashabiki. Kiukweli hatuwezi kuficha uwezo wake, sisi binafsi haturiziki nao haturiziki na hatuwezi kuficha ficha.
Hauridhishwi nao. Na nani unamtamani sasa kwenye FA?
Kwenye FA mimi nataka, mimi kiukweli, unaiona sakasaka yote hii tunamtafuta Yanga.
Maana TMA tayari ameshatolewa. Mnamtafuta Yanga.
Yaani sakasaka unaiona hii inaitwa sakasaka, na kugoma hawezi wewe.
Kama Kigoma ligi kuu mkutane FA.
Yanga kugoma hawezi. Taka
Ikiwa kama wewe juzi ulimkimbia na unasema kwa kanuni, je, unataka kukutana naye FA itakuwaje? Na kwa mpira huu ambao tumeuona Simba leo?
mwandishi unanisikitisha, sisi hatujamkimbia Yanga, sisi tumefuata kanuni za nchi. Timu yetu imevamiwa.
Kwa hiyo
Kwani tukacheza sisi? Maharamia amevamia timu yetu, hatuwezi kucheza.
Mandala
Sisi tunamsaka Yanga, na Yanga jeuri ya kugoma dabi hawezi.
hawezi.
Yaani taka asitake atacheza.
Kwa hiyo
Uwanjani saa 10 taarifa zinawafikia Yanga Afrika kwamba mechi imeahirishwa saa 10 kasoro inaahirishwa mpaka saa 1 usiku. Yanga wanasema sisi hatuwezi kufanya hicho kitu. Yanga walifika wakamaliza muda wao wakaondoka kisheria. Ikaja mara ya pili, Simba waliwahi kuwazuia Yanga kuingia uwanjani na kufanya mazoezi. Yanga walipozuiliwa wakarudi nyuma, wakaenda zao kambini wakapumzika. Kesho yake ikafika Yanga wakaweka. Simba amezuiliwa, ingewezekana kumbe ndo ingekuwa nafasi yao wao, sio nafasi yao wao kushinda, hapana, labda nafasi yao wao kupunguza, kwa sababu magoli yalikuwa yanaonekana kuanzia 7, labda wangepunguza ingekuwa 3 4, yangeweza yakakaa yakapungua magoli kwa staili hiyo. Kwa hiyo Simba hawakutakiwa wao kusema waondoke, yani wewe unasusa, unamsusia nani? Hivi vitu kikawaida hata Kenya huwezi kusikia, Uganda huwezi kusikia. Na mimi hili naliweka kwamba nalitafsiri kwenye kumdharau Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, mama yetu Samia Suluhu Hassan, atakuwa amedhalilishwa vibaya sana, kwa sababu mama, kwa watu wote wanaofuatilia mambo ya mipira, mama anapambana kuhusu michezo. Mama anapambana kuhusu michezo, na ndio maana unakuta zikicheza mechi za kimataifa anakwambia kuna goli la mama. Goli la mama maana yake, kwa nini ile hela yeye asiwagee wajukuu zake? Kwani wajukuu zake hawana shida ya hela? Kwa nini anatoa ile hela kusema kwamba wapewe Simba, wapewe Yanga, wapewe Azam au timu yoyote ambayo inashiriki labda michuano ya kimataifa? Yeye rais anajitoa, anapambana kadri ya uwezo wake kufanya hilo linalofanyika, lakini wanatokea watu wachache wanaenda kumnani. Mimi nafikiri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aende akaichunguze TFF. Ingawa wanasema oh, rais haingilii sijui mamlaka sijui ya TFF sijui bodi ya ligi, lakini yeye ndiyo Mtanzania namba 1, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inawezekana ikawa kuna hujuma ambazo zinafanywa kwa sababu huu ni mwaka wa uchaguzi, tunaenda kwenye uchaguzi mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10 nadhani.